Jifunze kutenda yaliyo mema yote katika yote. Namshukuru Mungu kwa namna vile ninavyoendelea, lakini zaidi kwa namna vile ambavyo ameweza kunilinda siku nyingi, nimekuwa salama, pamoja na kwamba hapa mbele sioni usalama kwangu sana, kulingana na maamuzi niliyochukua ya kuona siwezi kunyamaza kuona mtu anateswa au anaonewa. Pengine hicho kitanifanya usalama usiwe mwingi kwangu, lakini yote katika yote, nataka tujifunze leo au tuone wanaoitwa wanakwaya, tuone wanaoitwa wanakwaya, kwa sababu mimi nikiwaona uvaaji wao, namna nyingi za kucheza naona ni makahaba tu ambao wapo wanamtega mtu kwamba sasa aingie kwenye namna zao chafu, ili mwisho wao wachukue walichokikusudia na mwisho wawe wameshatimiza kusudi waliokuwa wakilikusudia. Lakini ukiwatazama kama unavyowaona mimi naona kama ni mabahamidi, sioni kwamba ni watu wanaoenda mbinguni na wanamsifu huyu Yesu anaitwa Yesu. Mimi naona ni makahaba hawa. Pengine tuone, jaribu kuangalia kwa namna walivyovaa, lakini japokuwa walipigwa tu picha, sikuwachukua video, nilipiga tu picha, sikuchukua video, na hicho ndicho nilichokuwa nimekisahau kidogo. Lakini ukiangalia picha yao namna walivyovaa na namna tu step tu mwanzo wa step unaiona kabisa kwamba huu mwelekeo ni wa kutega mtu. Kama ni mchungaji amekusudiwa hapa mchungaji, kwa sababu kule kucheza kwao wanawageukia wachungaji, basi wachungaji wanaangalia huku nyuma namna walivyovaa na namna wanavyokata viuno kama makahaba, kama makahaba. Kwa hiyo mimi binafsi ni kitu ambacho naona kama hapa pana ukahaba, sioni kwamba pana kwaya inayomsifu Mungu. Mimi naona tu ni ukahaba ambao umeshamili ndani yao, umeshamili ndani yao, lakini sioni tu ukahaba, naona tu hapa wachungaji hawajawa salama. Wachungaji hapa wenyewe wanaoangalia hawajawa salama hapa na hawawezi kuwa salama kwa namna ya uvaaji huu. Uvaaji huu hawawezi kuwa salama sana. Najua pengine watasema Mungu angalia moyo. Hapana, huyo sio Mungu. Nitakusomea hapa maandiko kwa uchache ndo ufahamu kwamba Mungu alitaka nini, ufahamu kwamba Mungu alitaka nini. Kwa hiyo mimi nikiwachungulia, naona hapa hakuna Mungu anaangalia moyo. Basi nikurudi nisome maandiko kwa uchache, kitabu cha Timotheo moja, Timotheo wa kwanza 2:9 anasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Anasema vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, sio kutuvalia kikahaba, sio kwa sababu sawa wachungaji wenda nao wanashiriki uovu wa aina hii. Mimi nadhania wanaweza kuwa wanashiriki. Ikiwa washiriki, wangekuwa naambia watu wao wavae tu kwa namna ambayo inaweza ikawa baraka machoni pa wengi watakaowaona. Inaweza ikawa baraka. Sasa ikiwa wananisikia, hebu badilisheni mfumo wa uongozi wa namna mnavyoongoza wachungaji, kwa sababu hapa paka hapa mlipofika, mimi yawezekana nahisi na nyinyi ndani ya hiki kinachoendelea katikati ya makanisa kinachoita mikwaya, nahisi hawa wanakwaya kuna jambo linatendeka, kuna jambo hapa linaendelea katikati ya mwanakwaya na mchungaji, kwa sababu ikiwa mchungaji unayaona haya alafu ukayanyamazia, unatupa hofu, unatupa mashaka sana. Sasa hebu tuone, badilikeni sasa, geuzeni mioyo ya watu wapate kumjua Mungu yule Mungu sahihi. Acha Mungu anayeangalia moyo.